Hewani tayari na dakika 7 saa 8, na si tuko vizuri, tupo energetic, yani tupo na nguvu za kutosha kabisa ambazo tunaweza tukafanya kila kitu na ukapata dawa ya kila kitu, kwa sababu tunachokiamini kwamba tunachofundishwa hapa ni elimu, ni dawa na inaweza kukufundisha katika sehemu yoyote, katika maisha yoyote yale ambayo unapitia. Ni King Chavala, si mwingine. Mimi napenda kumuita mbobevu, lakini yeye kabobea kwenye nini? Yeye ni mwalimu, mshauri, mwandishi, lakini pia ni mbobevu wa biashara, utawala, uongozi, lakini pia masuala ya Bible, watu waliosomea Biblia, huyu kasomea, lakini haitoshi, yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunapata fursa ya kupata elimu ambayo ina busara na hekima na maneno yenye hekima ndani yake. Kwa hiyo na wewe pia ungana na sisi wakati huu hapa mpaka itakapofika saa 9 kamili. King Chavala unaweza ukampata Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, pamoja na mitandao mingine yote ya kijamii. Huko YouTube unaweza ukamtafuta King Chavala, labda kuona utampata. Unaweza ukamtafuta tu kwa mafundisho ya King Chavala. Andika mafundisho ya King Chavala moja kwa moja utapata kuziona episode ambayo tayari tumeshafanya naye na zilikuwa bomba vizuri kabisa. So mtafute huko Instagram, Facebook, TikTok, YouTube utampata na itakuwa vizuri. Lakini pia unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja kupitia nambari hii ambayo mimi nakutajia, namba ambayo wewe inabidi uwe nayo na uisevu kabisa, King Chavala. Nambari yake ni 0713883797. Najua ulikuwa ndo unafungua fungua simu yako. Tafadhali andika nambari hii hapa King Chavala. Utanishukuru siku utasema KD alisema. Nambari yake ni 0713 88 37 97, yaani 0713 88 37 97. Nambari hii unaweza ukamtafuta kwenye peji ya Telegram pamoja na WhatsApp. Umemkosa WhatsApp, mtafute Telegram. Una Telegram, mtafute WhatsApp. Una kabisa, basi jaribu kuzungumza naye, mpigie simu, tumia maneno ya busara na hekima, kwa sababu huyu pia ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwalimu. Kwa hiyo cheo chake ni kizuri na kinahitaji maneno ambayo yatamfanya yeye awe comfortable kwa ajili ya kukupatia elimu. Episodi ya 26, mimi naitwa KD Ngosha Msafi, niko na King Chavala. Kama tayari unasikiliza Akili za Maisha, tuma jumbe yako, tuambie unatusikiliza kutokea wapi, lakini pia tuma jumbe yako, tuambie upo tayari unasikiliza Akili za Maisha. Karibu sana King Chavala katika wakati mwingine, katika episode nyingine, mbobevu.
Kwa kweli nashukuru sana, asante mno na asante kwa utambulisho na ukaribisho, na imekuwa njema.
Naam,
Mungu anatupa nafasi ya kuendelea mbele na mbele tena, na kwa kweli kila siku ni dawa, kila siku ni hatua, kila siku ni hekima.
kabisa kabisa.
Ni nyumba tunayojenga, tunaendelea kuweka tofali tofali, itakapofika mahali inaeleweka, tutawezeka, kwa sababu ni nyumba kubwa.
Naam, kabisa.
Leo nimesukumwa kusema na wasikilizaji kwa habari ya njia panda ya ujana.
Njia panda ya ujana.
Njia panda ya ujana imetokea wapi? Nasema maisha ni safari.
Ndio.
Safari ambayo inapita kwenye barabara inayoendelea kujengwa. Maisha ni safari inayopita kwenye barabara inayoendelea kujengwa.
Barabara ambayo inaendelea kujengwa.
Maana yake unajenga huku unaipita hiyo safari, lakini kwenye mataa ama njia panda ndio ujana wenyewe.
Kabisa. Naam.
Yaani mahali ukiona pana traffic light, hapo ndio kwenye ujana.
Kabisa.
Na unajua madereva wengi kwenye traffic light huwa hawapendi kuangalia taa, huwa wanataka kuovertake bila sababu, na huwa wanavunja sheria sana, na wengi huwa hawaangalii taa, wanaangalia traffic ama askari wa usalama barabarani, na huwa wanaweza wakasababisha hatari kwenye sehemu hiyo, kwa sababu pale tunaongozwa na taa.
Kabisa.
Sasa lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye maeneo kama hayo, pale ndio mahali unapoweza kupotea, kwa sababu njia panda ni mahali ambapo njia nyingi zinakutana.
Naam.
Nikisema kwa Tanzania unaweza usielewe, lakini ukitembea kwenye nchi za watu kuna sehemu ambapo ukifika lazima ujue unakatishia kwenda wapi, vinginevyo ukitembea kwenye njia ambayo sio yenyewe utajikuta umepotea umbali mrefu sana, na ili uje urudi kwenye ile njia ambayo ulikuwa umeiacha lazima ukazunguke sana ndio uje urudi kwenye ile njia.
Ndio.
Na ndio maana njia zinakuwa na namba kwenye nchi ambazo zina barabara nyingi, njia zina namba. Yani hii barabara inaitwa labda A2, inaweza inaitwa L3. Kwa unapoenda unajua nikifika pale nitaingia L3, nitaingia A2, A2 nitakatishia kwenda M, M, nitatokea kwenye O, nitakuwa nimefika nakoenda.
Ndio.
Vinginevyo ukienda ndivyo sivyo, utajikuta unaingia kwenye njia hiyo, njia unakuta tembea njia hii, alafu ambayo unatakiwa utembee iko pembeni yake, na huwezi kuruka kwenye njia hii uhamie kwenye hii ya pembeni, kwa sababu tu umeshakosea njia. Kwa lazima uifuate hii mpaka inakoenda, ambayo itakatisha kama kuzunguka, ndio uje uipatie hii njia ambayo unataka wewe uingie. Ndio maana nikasema njia panda ndio ujana wenyewe. Sasa ambacho nataka nizungumze sana ni hasa ni nataka kukuwa hekima kwa vijana, changamoto ya ujana, yani changamoto ya ujana.
Naam.
Kwanza, kuwa kijana sio dhambi. Yani ni sehemu ya makuzi ya mwanadamu. Anazaliwa mtoto, kijana ni mchana, alasiri ni mtu mzima, alafu jioni ndio mzee. Ndio safari za maisha hizo. Kwa hiyo kila mtu lazima apitie hapo kwenye hatua za ujana. Changamoto ni kwamba wa sasa hivi wana maswaibu mengi zaidi kuliko wale wa kale, na kiasi ambacho hata kuwaita vijana unachelea, kwa sababu neno ujana maana yake inayochipuka kama jana, inayoonekana. Lakini wengi wanafika kwenye ujana washachipuka zamani sana, yaani kwenye utoto washakuwa vijana. Kwa sababu hata cha kufanya hapa kwenye ujana hawana, wako kusumbua tu. Na vijana ni kama nguvu, nguvu ama ni kama mlipuko ama ni kama bomu, na sehemu pekee ambayo inapaswa kudhibitiwa ni kwenye eneo la ujana, kwa sababu likilipuka vibaya hapa, huko mbele kote litaharibika.
Naam.
Unasema unaona maji yale, maji unaweza kuyaonea kwenye chupa, kwenye kikombe ama kwenye ndoo ukiwa unataka kuyaoga, lakini yakija maji na wazazi wake
You can survive. Kabisa, huwezi kusurvive.
yale yanaweza kuondoa mji wote yakija na wazazi wake.
Ndio. Kabisa.
Ama lakini yenyewe peke yake unaweza ukayaonea sana, ya kwenye mkono, kwenye kikombe unachota, unaoga, unanawa, unapigia mswaki, unayamwaga chini, unaambia wajinga nyinyi, unayaonea.
Ndio.
Sasa si kutana na maji yenyewe sasa yawe na familia nzima.
Ndio. Ukoo mzima.
Waulize Japani, waulize waje. Yaani yenyewe akija mtaondoka tu yani. Wenyewe huwa hayana mswali ya mtume. Lazima yawanyooshe. Sasa maji kwenye sehemu ambapo yanapita maji huwa hatuzuii na hautakiwi kuweka kizuizi kwa sababu yenyewe hayazuiliki. Ila wanasema yajengee njia ili yakija yapite bila kukusumbua. Sasa hiyo ni kama nguvu, nasema sasa. Nguvu yoyote ile isipojengewa miundombinu ya kuiongoza inafanya uharibifu. Nguvu yoyote ile isipojengewa namna ya kwenda itafanya uharibifu. Volkano ikilipuka kama haijajengewa miundombinu inaweza karibu kila kitu. Kila kwenye maeneo ambayo yana milipuko ya volkano kuna namna ya tahadhari wamechukua. Kwenye maeneo ambayo yana vimbunga na tahadhari wamechukua. Maji pia yamejenga mifereji. Vinginevyo yakiondoka yatakusumbua. Na ukijenga kwenye mkondo wa maji, siku yakikuvamia, hausemi mpaka mafuriko, ila wewe ndio umeyaonea.
Naam.
Ni kama vile wewe ukigongwa na treni, unasema wewe umeligonga treni kwa sababu njia yake haiondoki, ila wewe ndio umeifuata njia yake.
True.
Sasa na ujana pia na wenyewe uko hivyo hivyo. Ujana ni nguvu ambayo ndio kwanza inachemka toka kwenye utoto, yani ndio inataka kila kitu ione sasa. Sasa hapa ndio mahali ambapo panapaswa kudhibitiwa, na kudhibitiwa na nani? Na kijana mwenyewe kwanza, alafu na jamii kusaidia hawa vijana ili waende. Vinginevyo akiharibikiwa hapa kijana akiwa muhuni, mpaka anakuwa mzee atakuwa ni muhuni, sababu hata wahuni pia wanazeeka. Kwa hiyo sio kwa sababu kusema tu huyu mzee ana hekima. Hapana, sio kwamba kuwa mzee maana yake ni hekima. Hata wahuni pia wanazeeka. Sasa ninazungumza habari ya changamoto za ujana, na ambacho kimenisukuma sana nitaka tu niseme na kijana, sahau kufanikiwa ikiwa utaendelea kubaki kwenye changamoto hizi ambazo wanazo wengi vijana.
Ndio.
Lazima kijana unayejitambua ujitofautishe na vijana wengine ambao ni wengi, na ukijitofautisha ndio utakuwa unaweza ukaaminiwa na baadaye ukawa ndio sehemu ya kundi letu, wale ambao jamii itawategemea, kwa sababu tangu wanakuwa walijitofautisha huko chini. Wanasema vijana wana nguvu na wanaweza kushinda chochote. Vijana wana nguvu, waweza kutumia na yoyote. Vijana pia wana nguvu, waweza kuharibika popote. Yani zote zinakaa.
Zote zinakaa. Anaweza akatumika Anaweza akaharibika, anaweza akafanya chochote.
Anaweza akaharibika, akafanya chochote. Hiyo tu.
Mm.
Sasa swali ni kwamba ninachokifanya kila siku hapa ni kumsaidia huyu kijana kujenga kuta ili nguvu zake zisiwe haribifu kwake na kwa jamii yake.
Ndio.
Maana yake asiharibu jamii na wala yeye mwenyewe asiharibikiwe. Huyo ndio kijana atakayekaa sawa sawa. Kwa muda ambao nimekaa na vijana nimegundua mambo mengi sana ambayo ndio changamoto nataka kuzisema hapa kwa vijana. Changamoto ya kwanza, vijana wengi sana ni wavivu. Wengi ni wavivu. Wavivu kufanya kazi, wavivu kufikiri, wavivu kuamua. Wengi ni wavivu. Na ukitaka ujue kama vijana wengi ni wavivu, angalia wanaamka saa ngapi.
Ndio.
Hiyo ni dalili ya uvivu.
Kabisa.
Wanatembeaje? Mtu anayetembea mwendo wa kujivutavuta ni mvivu. Ukiona mtu anatembea anavuta either ndala au sendo, yani pia pia pia, huo ni uvivu, yani ni dalili ya uvivu.
Ndio.
Watu ambao nikisema sasa chips nitakuwa nimewaonea.
Yeah.
Uvivu uko kwenye maeneo ya kazi. Watu ambao hawapendi kazi zile ambazo ni kazi hasa, wanapenda zile za haraka haraka.
Ndio.
Na uvivu unawafanya wajikute ni ombaomba. Ukiona kijana kila mara anakuambia una 1000 ya karibu hapo, 2000 ya karibu hapo, huyo ni mvivu. Sababu kijana anayefanya kazi huwa hatafuti hela ya karibu, huwa anaifuata ya mbali kule kule iliko kwa kufanya kazi. Ukiona kijana anapenda hela ya karibu, msaidieni, msaidieni. Kijana ambaye anapenda kukopa kopa, huyo ni mvivu. Unajua kukopa, unakopa kila kitu, unakopa kula, unakopa na unakopa, huna biashara, unakopa, huna mzunguko. Sasa hiyo si mbaya. Yaani anaenda anakopa shati, anakopa kiatu dukani, anakopa mkoba, anakopa wigi, anakopa vyombo, anakopa. Yaani huyu mtu anapenda kopa kopa, uvivu. Maana yake anaishi maisha ya kesho leo. Sawa?
Ndio.
Sisemi kukopa ni vibaya. Kukopa ni mfumo. Unaweza kuwa umepita mahali umetindikiwa na ukahitaji usaidizi ambao una matarajio ya kurejesha katika mzunguko wa biashara. Na sasa napozungumza habari ya kukopa, nazungumza kukopa, kuomba, kukaa kwa namna ambayo unajua ukimkuta mtu mvivu hata tu alivyokaa utamwona tu, yani amekaa tu kizembe, yupo kila mahali, yupo tu. Mtu amekaa kilingeni, amekaa tu, wala cha kufanya hana.
Kabisa.
Unapoteza muda. Unapoteza muda kutokea wapi? Yaani muda upi ambao unaupoteza? Upi ambao uliwahi kufanyia kazi? So watu wengi wanaokaa kwenye vijiwe ambaye hana kazi ya kufanya, yani hana issue. Amekaa kwenye kijiwe cha bodaboda naye sio bodaboda. Kijiwe cha bajaji naye sio bajaji. Yupo tu yani yeye na saa anasinzia hata mchana, yani saa 4, saa 5 amepiga usingizi.
Haeleweki.
Haieleweki. Huo ni uvivu. Vijana wanaofanya kazi wako wanachakalika huko. Yuko mtu kwenye site, yuko mtu anajenga, yuko mtu anafuga, yuko mtu yuko dukani, mtu anasukuma mkokoteni, yuko na bodaboda na bajaji, yuko mtu ni konda, yuko anatembeza vitu barabarani. Huyu mtu anajipambania. Na ni afadhali mtu anayepambana aingize shilingi 500 kwa siku kuliko ambaye amekaa anasubiri 500 ya karibu. Na nimekutana na vijana wengi sana. Mimi nikiwa nafanya biashara wakati mwingine, mtu anakushangaa, wewe vipi? Kuna kipindi nilikuwa natembeza mboga za majani, nilikuwa natoa bustanini kwangu. Mtu anakushangaa, unauza mboga? Sasa nataka niuze nini? Kwa sababu kitu ambacho ninacho nyumbani. Kwa sababu nauza na miwa nyumbani.
Mm. Ndio.
Sasa kwa nini mama anapika keki, natembeza kuwapelekea wateja wake? Kwa nini tusifanye biashara kama unaweza kufanya? Yaani kwa sababu najua nikiuza mboga nitapata hela ya umeme, nikiuza mboga nitapata hela ya kula. Kwa nini sigeuze ile mboga iliyo bustanini ninunue nyama? Mimi niuze mboga, mimi nile mboga, wale ambao wana mboga wanipe hela mimi nikanunue nyama. Ndio maisha. Sasa sifa, yani changamoto moja ya vijana wengi, uvivu. Ukitoka kwenye ile kusanyiko la wavivu, utakuwa umejitofautisha sana. Nasema tena, kijana ukijiepusha na kundi la wavivu, utakuwa umefanikiwa sana. Mambo yote ambayo yanatokea kama mafanikio ni mchakato.
Mm.
Yaani hayatokei tu kwa pupa, mtu amefanikiwa. Mtu unayemuona yote anafanikiwa huwa anaanza kidogo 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 kidogo. Sasa kama wewe hutaki chochote, kuna mtu amesoma, kutafuta kazi hataki, kujitolea hataki, kuzunguka mahali hataki, kusaidia mahali hataki. Sasa unataka nini sasa? Yaani umesoma ili iwe nini? Mpaka hata wazazi wanakereka kwa nini wamekusomesha, kwa sababu Hauna msaada, umesoma na bado unawalemea nyumbani. Huo ni uvivu. Uvivu kabisa. Wako vijana ambao wanajitambua, wamesoma, wanakaa nyumbani kwao, lakini nyumbani kwao huwa wanarudisha vitu. Yaani maana yake kijana anayejitambua atarudi na sukari, atarudi na majani kwa hela aliyoitafuta yeye nyumbani. Hata mzazi anasikia wewe ni kwamba yeye ni sawa, nimempa hifadhi nyumbani, lakini angalau anakuja na sukari, anakuja na majani, anakuja na parachichi basi, anakuja na mchele. Umeme uliisha, alinunua umeme.
Alinunua.
Sasa wewe kila kitu unaomba, yani mpaka hela ya kununua boxer. Sasa wewe si upuuzi huo? Mbaya sana. Yaani unakaa nyumbani kiasi ambacho binti amemaliza chuo anaomba hela ya pedi. Sasa unaona si huo ni uvivu? Yaani watu umeshindwa kupika maandazi, umeshindwa kujitolea hata kufuja tuition hapo nyumba ya jirani. Mbona kuna watu ambao kwa majirani ambao wanatoa wanasomesha? Kwa nini useme kusema nenda nyumba ya jirani uambie mimi hapa nimemaliza chuo, naweza kumfundisha mtoto wenu Kiingereza jioni akitoka shule? Mbona ni hela hiyo?
Apite hapo.
Mbona hiyo ni hela tu? Au unajiona kama vile kuna kazi huwezi kufanya? Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ya vijana, uvivu. Na hao vijana wanapenda sana kuonekana vile ambavyo hawako. Yaani uvivu unakufanya uonekane ambavyo hauko. Ndio maana inaonyesha changamoto ya pili ya vijana. Vijana wengi sana wanataka maisha ya maonyesho. Show off. Maisha sio tukufeki.
Wana fake maisha.
Uone ambacho sicho. Yaani kijana anatamani umuone ambavyo sivyo. Ndio hawa vijana ambao hawaachi kuazima nguo, hawaachi kuazima mashati, hawaachi kuazima simu, hawaachi kuazima viatu. Kama unanisikiza kijana hapa na umevaa nguo ambayo sio ya kwako, tayari huyu ni matatizo.
Wapo wengi sana. Mimi nafahamiana nao wengi. Wengi wanaishi hivyo.
Wewe unataka maisha nani? Anasema leo na kideti. Hoja lazima suruali, shati ili toa akatongoze. Sasa wewe namna gani? Mbona wewe ni wa uongo? Wengine hata hawazimi mbali. Labda wengine wanakaa nyumba moja, labda ni ndugu ama wamekaa ghetto.
Ndio.
Unakuta hata ameshachukua nguo zako amevaa. Na nishapata hizo kesi mara nyingi sana. Unavaje nguo za wenzako? Mbona ili iwe nini? Kwa nini usivae zako? Unajua mimi nimekaa na vijana kanisani.
Kabisa.
Nilikuwa napata kesi mpaka kuna vijana mtu unakuta kijana amependeza. Unasema hii sio nguo sio za kwake, sio zake, sio zake. Kijana anapiga buti, kapiga shati, kapiga tai, unajua hizi sio vya kwake.
Kapendeza.
Kabisa uweze kuza kaa na nani? Unajua tu ameshamkwaza naye kaa naye kule, amesubiri ameondoka ndo amevua kabati.
Amevaa.
Ni tabia mbaya kuvaa nguo za mwanaume mwenzako. Narudia tena, ni tabia mbaya kuvaa nguo za mwanaume mwenzako. Wakati yeye anatafuta wewe ulikuwa wapi mpaka wewe uvae nguo za mwanaume mwenzako.
Utakuta unavaa nguo za jasho la mtu.
Au hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni show off. Ndio hiyo anataka aonekane vile ambavyo yuko. Lazima aazime gari ili aende mahali kwenye sherehe, aazime pikipiki, aazime bajaji. Sasa haya sio maisha. Kwani kuwa wewe tu. Kama unatafuta mwenza wa maisha, huyo mwenza angefurahi kama angekufahamu wewe vile ulivyo. Sio kwa maigizo. Leo unamuonyesha una gari. Hivi akikubali umuoe, gari utamuonyesha lipi? Yaani gari lipi ambalo utamuonyesha? Maana hapo ulikuwa ushafanya maigizo sana. Na siku akijua atakudharau mazima. Jikubali. Na hapana niseme kijana, jikubali tu. Yaani vile ulivyo ndio wewe. Na hakuna kitu cha maana na ujasiri kama ukijikubali vile ulivyo. Ni kweli unaweza kuwa unapitia hali ngumu sasa, lakini haimaanishi kwamba wewe ndivyo ulivyo. Ndani yako kuna uwezo ambao mbeleni utachipuka tu. Sasa usijaribu kuishi leo kesho. Na gharama ya show off ama ya kuishi maisha ambayo sio ya kwako ni kutumia kila unachokipata na huwezi kuwekeza. Maana yake kuna watu wanataka kuwaonyesha, there are people you want to impress, lakini huwezi kuinvest. Maana yake huwezi kuchukua hela ukasema sasa hii hapa nikanunue labda kishamba, kuna shamba inauzwa kijijini huko mbali huko eka moja 300,000. Sasa ile 300,000 naweza nikanunue raba, nikanunue
Jinsi.
jeans kali, nitafute sijui nini, yani cheni, nitafute saa, nitafute cover ya simu. Sasa yote haya ya nini? Yaani maisha haya yataisha tu. Yaani hiyo cover, cheni zitachakaa tu, lakini shamba yaani unapoteza tu.
Vinakuja vipya vingi sana.
Kwa nini usinunue shamba mbali ambako hata anayeona, ambako kesho utakuja kuuza kwa bei inayoeleweka?
Kabisa.
Nina kampeni kwa vijana wangu sasa kule kanisani.
Na nimeshaona.
Mwaka huu kila kijana lazima awe na ardhi. Lazima awe na ardhi.
Wow.
Hata kama ni miguu miwili kwa miwili, uwe na kwako, hata kama ni kijijini ndani huko, tafuta ardhi basi.
Ni ardhi tayari. Yeah.
Hivyo ukiambiwa kila mtu akimbia akae kwake kwenye hii nchi, utakaa wapi? Yaani unaambia toka hapa kakae kwako. Yaani sio kwa mzazi wako, kakae kwako. Wewe unasema tu ni Mtanzania, lakini hata tu miguu miwili kwa miwili huna.
Huna.
Basi hiyo ikuchangamotishe. Kuna vitu vingi ambavyo unamiliki alafu unakaa kwenye ardhi ya watu, alafu unakuwa na kiburi. Sasa hiyo show off inafanya uishi maisha ya gharama inayozidi. Show off inafanya uwe na mikopo isiyo sababu. Show off inafanya uwe na maisha ya maigizo ya kudanganya sana, kwa sababu utakuwa unadanganya. Unaweza ukamchukua binti ukapeleka kwenye geti la mshikaji ambayo sio la kwako yani. Na utakuwa unadanganya kwamba ni pale ni kwako.
Kabisa.
Lakini kwa nini udanganye? Kwa nini asikujua kama wewe kwako ni wapi? Unajua huu uongo ukianza kuishi nao utaanza ukalemaa. Siku hiyo utajidanganya hata wewe mwenyewe. Yaani unajiambia uongo wewe mwenyewe binafsi. Unakula makande unasema leo nimekula pilau. Unajua umeshalemaa kujidanganya. Wewe ni muongo. So show off, na mara nyingi sana tunapata kusema show kama ukishakuwa kwa mfano umeshakuwa unasifiwa kwa mfano labda kiongozi, una kipaji, unataka kuwaonyesha watu kama una maisha fulani hivi ambayo yale maisha yako juu, lakini ukweli yale maisha yako juu, wala sio hivyo ambavyo unasema. Kwa hiyo hiyo show off ni changamoto kubwa sana ya vijana wengi.
Yeah.
Na hiyo pia show off inakufanya wale wanaokujua wasiwe karibu na wewe, wale wanaokujua, kwa sababu mtu anakaa na wewe akiwa anajua wewe uko genuine. Ukianza tu kwa akijua wewe ni fake, kuna watu watakuacha, utabaki na fake wenzako, kwa sababu fake huwa wanakaa na fake wenzao.
Yeah.
Utajikuta hawakushirikishi mambo ya msingi, kwa sababu unajua wewe ni mwongo. Tuna kwenye Kiingereza tunaita wewe you are a fraud. Yaani wewe ni uongo, wewe sio mtu wa ukweli. So vijana wengi sana wana haya maisha ya show off. Wakute sasa vijana hawa ambao wana show off, kila saa wameoga, yani mchana wameoga, wameoga kiasi ambacho hata unajiuliza hivi kweli unaweza kuoga kila mahali? Kuna kazi ambazo unasema unafanyia benki, TRA, wapi, ukaza ofisini, sawa.
Haiwezekani.
Kijana hana kazi, yupo tu anaoga asubuhi apendeza, hapa ananiambia una 1,000 ya karibu hapo. Sasa unapendeza nini sasa? Si upendeze wewe unajitambua.
Ah.
Na sasa kama kwa mfano kama kwenye haya ya matamasha utawakuta wengi sana. Matamasha haya ya gospel, matamasha ya vijana haya.
Wapo. Naam. Naam.
Vijana wa maonyesho utawakuta wengi sana. Usikia watu wanasema wanaenda sijui Matema, sio wanaenda wapi. Nenda pale utakuta vijana. Utakuta vijana. Wako vijana ambao wanajitambua, lakini wako wengine ambao yani anasubiri tukio litokee ndo akaonyeshe. Kumbuka kuna makundi matatu ya akili.
Ndio.
Wenye akili ndogo huwa wanajadili watu, wenye akili za kati huwa wanajadili matukio, wenye akili kubwa huwa wanajadili mawazo kesho.
Ndio. Matukio.
Sasa vijana wengi sasa wako kwenye akili ndogo na kati. Jitofautishe wewe, utembee kwenye akili kubwa, angalia kesho. Sio kujadili kila siku sijui kunatokea kitu gani, sijui kuna safari lini, kuna yani ni matukio matukio tu ambayo hayakusaidii sana. Na bahati mbaya sana wakiwa pamoja hawaambiani ukweli. Nachekeana tu vya uongo uongo, lakini anayekwambia ukweli kwamba hapa ndugu, hapa brother unapotea.
Hamna kitu kama hicho.
Na ninakia tunasema ukipata mtu anayekuambia ukweli, yule mtu mshikilie, ambaye hakuonea aibu, anakuambia kabisa hapa unazingua. Hiyo jambo la changamoto ya pili, maonyesho.
Yeah.
Changamoto ya tatu ya vijana. Vijana wengi ni mashabiki, sio wachezaji.
Hapo kwenye mchezo.
Ni mashabiki, wanashabikia maisha ila hawaishi maisha. Shabiki wa maisha ni yule ambaye ana maelezo mengi kuhusu ideas. Yaani ukikaa naye, brother, mimi nina bonge la idea. Hebu niambie, mimi nina bonge la idea. Anakuambia tu idea ambazo anazo. Anasema hii, anasema hii, anasema hii, anasema hii, anasema hii. Lakini ukweli hizo idea ambazo anazo hakuna hata moja anayo implement. Ana idea tu. Sasa mimi usiniambie una idea 20, anza na moja tu, niambie nianze na hii. Nitakuwa nakuelewa sana kuliko useme una ideas na hakuna hata moja ambayo unaifanya. Sasa nini hizo idea? Kwani idea ni maonyesho? Mtoto kijana mmoja ananiambia, baba, mimi hapa nina kipaji cha kurekodi yani. Yaani nataka tu nipate msaada nirekodi albamu yangu. Kamuuliza, okay. Una nyimbo ngapi? Nitarekodi albamu ya nyimbo 9 au 10. Sawa, umeshaandika ngapi? Na moja.
Ah ah.
Sasa unasubiri nini? Nitaandika nikipata mdhamini.
Ndio.
Nitaandika tu. Mbona kwa kupatia kazi baba kuandika nyimbo?
Dakika 0 naandika tu nyimbo, ishaenda.
Aha.
Okay, nakamuuliza unataka kurekodia wapi? Ah, studio ziko nyingi tu. Sawa, wewe unaifahamu studio ipi?
Ambao unaweza kaenda kurekodi.
Kanitajia iko ile ile na ile. Umewahi kwenda? Ah, naifahamu lakini sijawahi kwenda. Ni shilingi ngapi kurekodi? Ah, pale haiwezi kuzidi. Ni shilingi ngapi? Sio haiwezi kuzidi. Ah, pale najua haiwezi kuzidi. Kama wimbo 200,000 haiwezi kuzidi kwenye albamu labda milioni 900,000. Naamini hapo. Haya, wewe umekusanya shilingi ngapi? Ah, bado. Ah, sasa hapo kimekuzuia, yaani kimekuzuia nini sasa hapo? Unasema wewe ni unamaanisha kwenye maisha? Hujamaanisha bado. Kwa sababu ungekuwa kweli unataka kufanya hiyo unachokisema, unapaswa ufanye yote unayoyaweza, yabaki yale ambayo huyawezi.
Bado.
Kurekodi, kuandika nyimbo shilingi ngapi? Unalipia kwa nani? Kama unamaanisha hauna kulipia.
Hakuna.
Kwenda kuulizia studio ni shilingi ngapi? Inagharimu shilingi ngapi?
Hakuna.
Mimi nilijua mtu akiniambia na idea, aniambia idea yangu ndio hii. Gharama zake ndio hizi, mipango yangu iko hii hapa. Mimi nimeanza mpaka hapa. Halafu pamekwama hapa. Ili upate msaada ambapo umekwamia.
Anakupa mipango yake yote. Kabisa.
Kwamba wewe unataka kurekodi? Na tayari mpaka sasa hapa na nyimbo 20. Lakini nataka katika hizo nyimbo 20 narekodi 9 tu. Studio nimepata studio fulani na fulani, lakini nataka nirekodi studio fulani. Kwa nini? Tumeshaongea naye, ameniambia atanifanyia bei hii. Mimi hapa nina kibubu nishaweka 200,000. Kwa hiyo bado 700,000 ili karekodi. Na nimejiwekea malengo. Hapa nimeweza kufuga kuku nikiamini mpaka miezi 6 hii hapa nikiuza wale kuku wangu naingia studio. Huyo ndio kijana.
Kabisa.
Sasa wewe unakuja mshabiki tu na mashabiki tu hapa hata vipo. Sasa mimi na bonge la idea. Idea ipi? Yaani idea yenyewe ndio hiyo idea. Yaani na bonge la idea ndio idea yenyewe sasa ndio hiyo ndio hamna kitu.
Na hujaifanya chochote.
Yaani mimi brother na bonge la idea. Hauna bonge la idea, una bonge la hamna idea yoyote hapo, mpuuzi. Huu ni upuuzi tu.
Na vijana wengi by the way tunaishia sana kwenye ushabiki. Yaani tupo na hizo idea lakini hatujui idea unaanzia wapi, unaishia wapi, hatuna mipango mikakati.
Ndio maana nikwambia huna wa kumuuliza, huna wa kujifunza kwake.
Kabisa.
Ukiwa na wazo lolote kijana, cha kwanza unatakiwa uandike chini. Hilo ndio wazo umeliandika. Ukishaandika wazo chini, andika mahitaji ili wazo litimie. Nataka hiki na hiki, nataka watu, nataka eneo, nataka mtaji, nataka hiki.
Sahihi.
Baada ya hapo, anza kufanya vile ambavyo unaviweza, kwani kutafuta maarifa. Una idea kuanzia jambo. Kujifunza tu bado ni yenyewe ni kazi. Tafuta vitabu, ingia mtandaoni, ujifunze kuhusu lile jambo ambalo unataka ulifanye, upate maarifa basi.
Unataka kulifanya.
Baada ya hapo, anza kutafuta watu wanaofanya kile kitu unachokifanya wewe au wanaokaribia, ili uweze kujisogeza kwao, upate mawazo, uulize kwao. Sasa wewe unasema na idea, lakini idea yako haina chochote ambacho imeanza. Yaani ni mbegu hiyo kabatini. Hapo sema ipo siku itazaa tu. Haiwezi kuzaa mbegu kabatini, haiwezi kuzaa na kuhakikishia. Hata ukiomba, hata ukimwagilia kwenye kabati haiwezi kuzaa, lazima iende shambani. Sasa vijana wengi mashabiki.
Yeah.
Mashabiki, yani ni ushabiki ni ile hali ambayo ukiwa nje ya mchezo unasema tu angefunga pale, pale haya mjinga naye. Anapitwaje pale? Anapitwaje pale jamani yule? Aya. Hapo yule mwamba yule, unamtukana kocha, unamtukana nani, lakini wewe mwenyewe hata push up tu mbili huwezi. Na dada huwezi. Yaani unaweza ukatukana Simba au Yanga. Yaani sisi hatuna timu kabisa yani. Yaani pale ukawa mtu anayechambua mpira huko nje, mpe darasa danadana. Aje kitu mdomo, ana mdomo, shabiki. Sasa na maisha yetu hivyo hivyo.
Yeah.
Yaani wale hata ile duka lipoweka pale. Hata hapa sio mahali pazuri. Yaani kama ile ofisi angefungua sehemu fulani, angepata wateja. Ile bajaji hazilipi. Mimi nimefuatilia.
Kabisa.
Ila boda boda. Huyu hajapata moja. Yaani hata yeye hajaifanya. Anashabikia tu. Ila nasikia biashara ya kilimo. Ila ukilima mahindi. Mahindi sio sana. Ila karanga. Karanga.
Safi.
Umewahi kulima wewe? Unaona una shamba. Ushabiki. Nasikia wale wale wanaendana. Ile ndoa yao. Wanaendana. Hata mchumba hana. Yaani yeye ni shabiki. Hiyo ni mbaya. Usiwe shabiki wa maisha. Ingia ndani, cheza. Haya maisha hayahitaji ushabiki, nataka uwe mchezaji.
Ingia ndani ya mchezo.
Cheza, cheza haya maisha. Sasa ukikuta vijana mashabiki ndio una tabia zifuatazo, yani characteristic zinazowatambulisha.
Ndio.
Watu ambao kila siku wana simulizi mpya kutana naye. Yaani kila siku anakupa mpango mpya. Leo atakwambia kuhusu anataka kujenga mgahawa, kesho atakwambia anataka kufuga kuku, kesho atakwambia na nimeona nianze tu kutembeza karanga, kesho atakwambia hapana, nimeona tu nianze bajaji. Huyo ni mshabiki, sababu kila siku bado ana wazo jipya.
Ndio.
Lakini pia sifa nyingine ya mashabiki ni wale ambao wanaenda na upepo. Kikisifiwa na watu wanasifia, kikipondwa anaponda.
Maisha yakisifiwa anasema yako sawa. Akitokea mtu anayeponda maisha naye anayaponda vile vile. Mtu akiponda mkoa anauponda, akiusifia mkoa naye anausifia. Akisifia kilimo mtu anasifia, akiponda naye anaponda.
Hanaga pande.
Yaani yeye hanaga upande anaosimama yani. Mtu akisema kuelezea kuhusu hapa kuhusu ufugaji, akausifia ufugaji, anasema ila kweli, naye anakusimulia wenzake. Anasema nasikia ufugaji unalipa. Ni kama zile stories za nani za kwa kinyozi. Unafahamu za kinyozi? Yaani unaponyolewa kinyozi anakunyoa wewe unamsimulia, anakuja pia ananyolewa, watoto ananyolewa anampa story.
Nazifahamu vizuri.
Alafu yeye kinyozi pia akija mtu wa nne anaanza kumwagia zile story ambazo amezipokea kwa aliowanyoa waliopita. Na anajifanya yeye ndio expert, mtaalamu wa hizo story. Kumbe mwongo tu. Naye amezipokea tu kwa waliowanyoa.
Amezikopi.
Sasa ukimpiga tu maswali yale ya kina, kapoteana, majibu hana kwa sababu kazibeba tu. Kijana, maisha haya sio kushabikia. Maisha haya ishi.
Acha kushabikia.
Kushabikia. Ndio wale ambao hata kwenye jamii wanapenda kusifiwa. Vitu ambavyo hata hawafanyi. Yaani mtu anapenda masifa sifa yani mtaani yani. Katika watu smart ndio huyo, kijana mtaalamu huyo. Hata kanisani tunao wa namna hiyo ambao anapenda asifiwe amependeza, asifiwe anafanya kazi, asifiwe anajituma, lakini ukweli ni maana anaigiza tu kwa sababu kwenye uhalisia wake wala hayuko hivyo.
Sio hivyo. Yeah.
Anaigiza tukiwa tunakutana pamoja wote pale, lakini ukweli wa maisha yake muongo. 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 Muongo huyo, muongo. Ai. Yaani, nimesema mpaka nimesikia ndani yaani ni muongo.
Hapa kama unajua hapa mwingine anaona kama ndo yeye na ndo wewe huyo huyo. Yaani wewe unaambiwa kwamba wewe muongo.
Vijana ni waongo.
Na ni kweli tupo vijana wengi, yani kwenye hilo kundi tupo vijana wengi sana ambao huwa tunatamani kila itapofika muda nipo sehemu fulani, mimi nionekane ni bora.
Vijana wengi. Na hii ni
Na nionekane bora kwa wakati huo, ila nikiondoka sio kwamba mimi niko vile. Ila nipate ya maisha ambayo naamini nikiwa vile mbele za watu ninapata ile recognition kwamba hey, huyu bwana hainisaidii.
Sasa inakusaidia nini? Na hiyo ndio sasa ndio sifa, ndio changamoto ya nne ndio inazaliwa hapo sasa.
Kwa sababu sio mimi tayari.
Uongo. Changamoto ya nne, uongo.
Uongo.
Vijana ni waongo. Waongo. Hai. Na hii social media sasa ndio zimekuja kuharibu zaidi.
Kabisa.
Yaani unatamani ufanye watu wakuone. Ukiangalia kuna ukipitia some account za watu, unaweza kusema watu wanakula kuku kila siku.
Yeah.
Yaani kwa siku hata hajaipitia shida yani.
Kabisa kabisa.
Anaoga vizuri, anatafuta gari, anapigia picha. Anaenda kwenye mgahawa, anapiga, anaenda baharini, anapiga. Yaani yote ni kuteseka tu yani. Saa nyingine mpaka anachukua mfuniko wa choo, anakaa kwenye nyumba yake anapiga picha pale kwenye ndege. Unaelewa yani, anaonekana kama yuko amepanda ndege.
Come on.
Basi nitajua tu kama huu ni mfuniko wa chooni hata usio wa ndege inaonekana tu. Kama wewe umepanda ndege, piga tu nyingi nyingi. Na mtu ambaye anafanya maonyesho, kama kweli amepanda ndege, asingetusumbua sana. Angepiga chakula, angepiga dirisha, angepiga wale ma hostess, angepiga jengo la airport. Ukiona pia picha moja tu, huyu muongo, yani anataka tu maonyesho ambayo hayamsaidii kitu, muongo. Vijana cheni uongo bwana. Uongo.
Humo tupo wengi sana.
Hai. Sasa vijana hawa ambao ni waongo sasa, ambao sasa nataka pia ujifunze kwao. Kwanza wengi hawana mahali wanapokaa. Ni kutoka kwenye mageto ya watu.
Mayaya.
Kijana yaya. Hiyo umenipa wewe sasa.
Yaya, ya haya, yani so yaya, ya haya.
Ya haya, okay. Unajua hayafahamiki anaishi wapi? Ya haya. Kwa ya kina ya haya ndio wanaishi wapi?
Hawaeleweki anakaa wapi, anaishi wapi.
Kweli bwana kijana unakaa wapi? Kijana anakaa mwezi huu kwa Joni, mwezi ujao kwa Isaac, anaambia kwa KD, yani we nani? Kangedere, yani uruka mti huu, uruka mti huu, uruka mti huu. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Na nyinyi ambao mnawalea vijana, mtu anaweza akapitia shida, lakini usikae na mtu miezi mitatu.
Naam.
Hapana, unaona huu ni upuuzi. Na unamharibu.
Unamharibu.
Mwambie sasa, wewe brother, tafuta ghetto. Mageto mbona yapo? Hata kama unalipa ghetto 15,000, anza kulala kwenye mkeka, ndio unapambana.
Naam.
Hauwezi kujifunza gari ukijua ukiwa darasani, unajifunzia gari barabarani.
Very practical.
Maisha huwezi kujifunza ukiwa umekaa peke yako, unakaa unasema unaagiza kwa watu.
Haiwezi.
Anakubeba, anakubeba, anakubeba mpaka lini?
Haiwezekani.
Yaani maisha jifanye kama umeachwa, alafu ndio uanze. Kaa ghetto, ndio utajua maisha yakoje. Sasa hivi unakaa kwa rafiki yako, anaamka asubuhi, anaenda kubeba nzege, anakuacha ndani.
Wewe unapika.
Unaangalia TV yake, unatumia gesi yake, unatumia mafuta yake.
Na unalala kwenye kitanda chake, alafu mwanaume mwenzako. Ah, kijana.
Aibu hii.
Wewe unalelewaje, unalelewaje yani? Yaani wewe analipa kodi yeye na bado akija nje unampokea. Ni mume wako wewe. Eh? Haiwezekani, wewe maisha gani hayo? Yaani kuna kijana anakaa kwa mtu hata aibu haoni. Yaani sabuni amenunuliwa, dawa ya mswaki amenunuliwa, geto amelipiwa, umeme amelipa anayekubeba, kitanda unakaa cha mtu.
Kabisa.
Ah, bwana we. Kama unataka ubebane na mwenzako, changia gharama, mkubaliane bwana we. Kodi ni 50,000, mimi nalipa 25 au 25. Au mimi nalipa mwezi huu, mimi nalipa mwezi unaofuata.
Imeisha.
Umenunua gesi hizi, mimi nitanunua inayofuata. Na uwe na mkataba maalum, tunakaa mpaka lini? Sio unakaa tu.
Hatuwezi kukaa wote sio wanandoa.
Sasa tunakaa mpaka lini? Utakuwa saa ngapi? Unakaa mpaka lini? Yaani hata kama utakaa ghetto na wengi wanataka maonyesho sana kwamba uongo. Anataka akae nyumba fulani yani ya kisasa sababu kuna mshikaji amekaa kwenye hiyo nyumba, nataka anatokea kwenye hiyo nyumba. Hataki kutokea kwenye nyumba ambazo ni mageto ya udongo. Kaa huko, sita anza kujipambane ili ujue. Ah, jamani. Unabebwaje bwana?
Mbona haifai?
Haifai, haifai hiyo. Huwezi kuwa unalelewa na dada mwenzako. Yaani binti wewe hata kujishughulisha huwezi. Yaani dada amekaa amepanga chumba, amebeba binti mwenzake. Huyo binti hata tu kuosha vyombo haoshi. Kodi halipi, umeme halipi, chakula hanunui, mpaka vyombo anaoshewa.
Ndio.
Ah, sasa si huo ni uzwazo. Kuna jina tu moja ambalo nimelitafuta na nafikiri nataka niliintroduce.
Naam.
Kijana wa namna hiyo ambaye haeleweki. Anabebwa na hana mwelekeo na stori zake hazieleweki. Na wengi huwa wakija kwenye nyumba za watu huwa hawasemi watakaa mpaka lini. Anasema tu samani, naomba tunikae siku hii moja au mbili, kesho kutwa naondoka.
Moja.
Unashangaa baada ya siku mbili ameenda kuchukua nguo zile, anaenda tu kuongeza nguo, yaani kama ameshahamia. Yaani anahamia kistaili yani, anaona ameshahamia, amehamia. Baada ya hapo ashakaa.
Siku moja ishaisha tena.
Ah, ashaisha mwezi, miezi mitatu. Au vijana wanaitwa poso.
Poso.
Sasa wewe usiwe poso. Poso imetoa neno la Kiswahili ambalo nimeteza mwenyewe.
Eh. Ndio.
Kopo likiwa liko tupu, ukilibamia, ukilipasua, unapasuka pasu. Sasa ule mpasuko ule sasa ndio poso yani huyo anaweza kapasuka saa yoyote huyo kijana sababu hana cha kushika.
Eh. Eh. Poso.
Akifukuzwa hapo anaenda wapi?
Yeah.
Sasa amekaa kwenye nyumba ya watu hawezi kununua chochote. Ukitaka uanze maisha yako, kaa kwako. Lalia box, utajua bei ya godoro. Utajua tu bei ya godoro ukilalia box. Lakini ukilalia godoro la mshikaji, la mwenzako, huwezi kujua. Unalipia umeme, huwezi kujua. Na anakupa na wifi ndani ya nyumba. Sasa na vijana wana moyo wengine wanaowabeba. Ah, na moyo sana. Unabebaje mwanaume mwenzako kwa namna yote hiyo? Mbona inakuwa ni mbaya sana. Yaani akupe pa kulala, pa kula.
Mm.
Sio mzazi wako, sio ndugu yako, sio kaka yako. Eti ni mpendwa. Wengine anasema eti tunasali pamoja.
Mm.
Ushetani huo. Ushetani, hata umsaidie mtu kukua, unamharibu. Kwa hiyo kijana, jitofautishe, usiwe poso. Hizo changamoto nimesema, hizo changamoto nne za vijana: uvivu, uongo, maonyesho ambayo ni show off.
Yeah. Vivu, uongo, show. Yeah.
Lakini sana hiyo ndio hiyo kuwa ushabiki, kuwa mshabiki. Ukitoka hapo wewe utakuwa umevuka kwenye maeneo mengi sana. Kubali kwamba kwenye ujana ni saa ya kujitafuta. Kubali saa nyingine usionekane. Kubali saa nyingine udharauliwe. Kubali saa nyingine wakuone hamnazo, lakini jenga future. Usile mbegu leo, panda. Sasa unapenda bisi. Bisi ni uharibifu wa mbegu. Unapanda mahindi kidogo tu, mahindi panda. Nimesema unapata 300,000. 300,000 ndio uchague. Ukanunue simu 300,000 au uanze kuizungusha 300,000, ama ukanunue kiatu na raba 300,000, au ukanunue shamba huko polini huko eka moja au eka mbili 300,000. Ipi na maana?
Au kakodishe.
Au ukakodishe shamba. Kwa nini maisha haya? Na mimi nataka niongee na wazazi. Mzazi ambaye unakaa na kijana na miaka 28, 29, 30 nyumbani, mzee unamharibu. Wewe mama unamharibu.
Tupo wapo wengi sana mzee.
Unamharibu sana wewe kijana, unamharibu mno. Msaidie basi, kama unataka kumfukuza, mpeleke nje, mpangishe miezi mitatu.
Ndio. Mm.
Alafu aanze kujipambania hapo. Aikaa nyumbani anaharibika kwa sababu anakuwa anafikiria ndio maisha. Ai, poso.
Poso.
Jamani, vijana tunaweza kuleta mabadiliko tukitakikana, kama tukijitambua. Ni nguvu ambayo ina mambo mengi sana. Yaani mawazo yetu tukiweza kuyapanga saa hizi Yanafanikiwa. Na kuhakikishia watu wengi ambao nawafahamu wamefanikiwa, walianza kupata mawazo yao ujanani, walianza kujibana ujanani, walianza kupambana ujanani.
Naam.
Soma kwenye historia uone watu walianza kufanikiwa saa ngapi. Sasa wewe unafikiri tu kuangalia TV wakati wote, kuangalia series wakati wote, kuangalia movie wakati wote, kushinda TikTok wakati wote, kushinda Instagram, Facebook, kushinda YouTube, kushinda kwenye mtandao wa kijamii ndio itakufanikisha? Na kuna vijana ambaye anashinda kwenye matamasha, tamasha hili kwenye mtoko huu, kashinda kwenye sijui bashi hili, kashinda. Huwezi kufanikiwa kwa mtindo huo. Kwenye hii dunia anayejitambua anapata hela kwa wajinga wasiojitambua. Hata ukiwa chuo unaamua tu wewe unatumia hela yako ya mkopo kuila ama iwe mtaji upate za wajinga wengine kuzalisha ya kwako. Unajua nikiwa chuoni hapa nikiwa na biashara nilikuwa nazunguka, nikiwa naweza nikawa nafanyia biashara nikiwa hostel. Nitakuwa nauza nguo za ndani, nauza socks, nauza na hapa nitakuwa nauza maji ya kunywa. Ukisema nitakuwa nachemsha maji na paki.
Sahihi.
Nitakuwa nauza, napika chakula kwangu nauza. Mtu amepanga chumba binti, shule anayosoma hata sio busy. Anashinda kupika maandazi, kukaanga karanga, kupika shuleni, kupika chakula basi wewe una kipaji cha kupika. Kwa nini usipike basi wapelekee hata walimu? Unajua uko unaamua jioni nikipika chakula cha leo, nikipika leo napika cha kwangu na cha watu wengine na kuwauzia. Unashindwa ni kwa sababu umekataa kujitambua. Mimi nikupe mfano, mimi nikiwa chuo nilianza biashara na fedha ambayo nitakuwa nilipe kodi ya hostel. Sikuwa kulipa hostel, nikaenda kuprint t-shirt kipindi hicho. Nikaanza kuuza. Hapo ndipo nilipoanzia biashara. Kwa hiyo ile miezi ya mwanzo nilibidi nikae kwa washikaji kwa kujibeba kwenye maho, yani kulala chini, ili wakati mwingine kulala kwa darasani ili nizungushe fedha. Na mtaji ukaendelea kukua, nikaanza kuuza nguo, nikaanza kuuza suti. Na Mungu akanisaidia. Kwa nilikuwa niko mjini nafanya UMC, nauza nguo na print shirt. Kwa hiyo kitokea tu msiba, najua t-shirt atapata kwangu.
Ndio.
Sherehe za vijana kama kwenye makusanyiko haya ya UKWATA, CASFETA, TAFES, nilikuwa na print shirt. Wewe mtu akifariki nyie mnalia. Mimi kwangu mtu akifariki najua ni sehemu ya kuuza t-shirt. Mimi natamani ukawape idea ya kuuza t-shirt kwa sababu kwangu mimi ni biashara. Sasa hiyo ilikuwa najisaidia. Na sio hapo tu. Toka mimi nikiwa high school 5 na 6, mimi nilikuwa siombi hela nyumbani. Mimi nilikuwa nafanya UMC. Nasoma shule form 5, lakini weekend naomba ruhusa naenda kusherehesha sherehe narudi na hela ya kula. Kwa hiyo mpaka sasa anakupigia simu mzazi, mbona uombi hela? Sasa, mimi si niko sawa. Niko sawa. Natoka form 5 nasafiri mimi kwenda kwenye mikutano, lakini sijaomba hela nyumbani. Sasa akili haiwezi kuwa inabaki vile, sababu lazima ujue unaanza kujiwezesha. Yaani wewe hiyo hela unayopata yoyote ifanye kama mbegu. Waza zaidi ya hapo. Maisha unayopita wale ambao ni wanafunzi wa chuo ni maisha kama ya jeshi ama maisha ya mafunzo. Acha kufanya sherehe kwenye mafunzo. Sherehe iko mbeleni. Sasa hivi jibane, jitahidi utembee kwenye mwendo ambao utakupa akiba ya kesho. Vijana wengi wakiwa majumbani kwao wanakula milo miwili, tena milo yenyewe ni duni. Akifika chuo anakula milo mitano. Sasa wewe kweli wewe ni wewe, mbona unakuwa tofauti? Anaamka asubuhi chai na soda ya baridi. Saa 4 anakula chips na soda ya baridi. Mchana anakula chakula na soda ya baridi. Saa 9 pia anakula na soda ya baridi. Anapoenda kula saa 5 usiku anakula milo mitano. Kijana anakuwa anakunywa maji ya kwenye mtungi, leo anataka anywe maji ya kwenye chupa tu ya dukani. Kwa kazi usikwende usinunue birika, ukawa unachemshia maji, unajibeba kwenye kopo lako unaenda darasani unarudi. Ili ile hela ambayo unapata ya mkopo ile ya bumu angalau uiwekeze, mwambie nyumbani nifugie hata kuku basi hata mbuzi. Angalau una cha kushika. Ndio maana ukimaliza chuo cha kushika unashika una kiu tu. Acha kuwa poso. Ujana ni njia panda na hii barabara inaendelea kujengwa. Ukipita alafu hapa kwenye hii njia, ukishika njia ambayo sio yenyewe, unapotoka.
Hey, haya vijana, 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 vijana. Wale poso, wale vijana ambao ni poso tumeunganishwa kwenye kundi la sababu nne ambazo zinafanya vijana wengi wapite njia panda. Yaani ujana na njia panda, hekima za kijana. Ujana ukiwekea hekima unaweza ukafika wapi? Yote haya tumejifunza katika sababu hizi nne. Tumeambiwa uongo, tumeambiwa show off kwa maana ya kutaka watu kuonyesha, uvivu, lakini pia bila kusahau kuwa shabiki.
Uvivu, uvivu, shabiki.
Yaani baada ya si vijana kuishi ndani ya mchezo, tumeishi kwenye ushabiki, kitu ambacho ni kibaya kweli. Sasa natamani kuona jumbe zenu, natamani kuona nini tumejifunza, natamani kujua vitu kutoka kwenu. Lakini Wakati unazungumzia vijana ambao ni waongo waongo, nimekuja ukasema kwamba kuna wengine wakifika wanatamani kuonekana ni fulani, yeye ni mtu wa vitu vizuri. Jana nilikuwa naangalia interview moja ya jamaa moja ni anacheza basket Marekani, anaitwa Iman Shumpert. Alikuwa anaambiwa na mtu mmoja akawa anasema yeye kwamba you can't have a rational conversation with the irrational people. Yaani huwezi ukawa unafanya mazungumzo na watu ambao wana facts, wanajua nini wanachokizungumza na wana reason ya kuzungumza, ukaanza kubishana au kuzungumza na watu ambao hana facts, hana kitu chochote cha kubishia, ila anabisha tu, lakini hana fact wala reason yoyote.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Yaani hicho kabisa.
Sasa ulipoongea tu hapa nikaikumbuka ile jana nilikuwa naifikiria, leo naona umenipatia hapa hapa. Sasa inabidi tujifunze hapa vijana kwenye issue za masuala ya uongo, kutaka kuonekana. Tayari hapo tunaonekana hatuna reason yoyote. Bado kwenye maisha ya umezungumza kuhusiana na kuwa shabiki. Unajua ukiwa shabiki huna sababu yoyote ile.
Una hata nguvu.
Huna hata nguvu yoyote na huna namna yoyote. Yaani wewe ni some randomly people ambao wapo tu.
Kuna siku moja nilikuwa nasafiri kutoka Moshi Kia na Dar es Salaam. Nilikuwa airport. Wakati napita nilikuwa mzigo wangu umezidi kilo kadhaa kichache tu, ambazo ilikuwa nikitoa nguo 4 au 5 zitakuwa ziko kilo sawa sawa.
Naam.
Sababu kwenye ndege unapopanda ndege huwa zinapimwa kilo.
Naam.
Akawa kuna mtu nyuma yangu, nikamuomba, naomba niweke hizi nguo zangu kwenye begi lako, ndazichukua tukifika, kwa sababu mzigo wangu umezidi. Akasema, mimi bwana hapana bwana. Nikamwambia hizi ni nguo, sasa ziangalia. Ni nguo. Sio siwezi kuzivaa, kazivaa zote hapa hapa na nikapita nazo. Lakini nimekuomba tu hapa. Na hata naomba hapo, hata wale wanaokagua wananiona ninapoomba. Kwamba si ni nguo tu hizi, ziangalia hazina kitu, ni nguo. Kwamba hapa zina madawa au zina nini, ni nguo. Wewe begi yako ni nyepesi. Kaambia hapana, baadaye akakubali. Akasema itakuwa shida. Akasema kwani shida iko wapi? Tunapoingia ndani tumekaguliwa, tumekaa, nikakaa naye. Nikamuuliza umewahi kupanda ndege? Akasema ah, sana. Mimi, okay. Akasema sawa. Tukawa tumekaa pale, naendelea kumsikiliza. Baadaye akaniambia, akaniuliza, akasema samahani. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda Dar moja kwa moja. Nikamuuliza kwani nimepanda mara kwanza unapitia wapi? Yaani huko hizo mara nyingine.
Wewe unapanda sana ndege?
Panda mara nyingi. Sasa yaani swali lako hilo peke yake na nielewe hujai kupanda ndege.
Wewe hujawahi kupanda ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Uwe tu mkweli. Ah, unajua brother, unajua huwezi kusema. Sema unajua useme ili usaidiwe utapotoka kule.
Uwe muwazi tu.
Hii tunaenda moja kwa moja Dar es Salaam. Ah, hivi tutafika masaa ngapi? Kwa kumsaidia sasa kwamba
Poso.
nianze kumuelewesha kwamba ni hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Usijifanye mjua wakati wewe ni mgeni. Kila kitu kina mwanzo. Najua kabisa kuna mwanzo.
Naam.
Sasa usiigize kwamba hauna mwanzo wako. Kwa hiyo nikamsaidia, tukakaa naye kwenye ndege, nikawa namsimulia vingi vya kuzingatia mpaka tunafika. Akafurahi sana sababu alikuwa na maswali mengi sana. Sasa usio kafika mahali kwa unaigizia watu vitu ambavyo havipo.
Safi sana.
Kwa sababu nimeingia, niko saluni moja Morogoro, nimeingia saluni hivi. Sasa jamaa mmoja anasimulia kuhusu South Africa. Ah, anaposimulia sasa. Yaani pale kuna barabara hii iko hivi na hivi. Mimi nasikiliza, nikasikiliza. Lakini baada ya maelezo nikawa nasikiliza nikagundua, huyu kama muongo. Nikampiga swali. Brother, wewe umeenda? Ah, na brother yangu ambaye alienda huko. Akasema sasa unajua unayosimulia hayo sio ya ukweli. Ndio walikusimulia labda ni ya zamani sana.
Kitambo.
Stories zinanoga kama ukiwa unasimulia kitu ambacho unakijua. Na ukiwa unasimulia waambie niliambiwa ama nilisimuliwa. Usisimulie kama vile unajua kwa sababu utadanganya tu. Mwenzako huko naenda. Kwa hiyo unayosema hayo mimi huwezi kunisimulia, utadanganya, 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 utadanganya hawa washikaji. Watu wakanigeukia wote. Kwa hiyo brother kukoje? Sasa mimi hapa sio kuwasimulia kuhusu South Africa. Ila kwa tu nataka ni clarify kwamba ameponda Tanzania akasifia kule kana kwamba yani kuna kitu kimezidi. Kwa hiyo mazungumzo yake hayo hapana, yameongezwa chumvi, sio sawa sawa. Mimi nimeenda huko sio mara moja, sio mara mbili, naifahamu South Africa. Sasa akasema okay. Sasa hayo ndio nasema. Umepewa simu na brother yako. Alafu naanza kujisifia. Ah, hii bonge la simu. Wanakuambia shilingi ngapi? Hii simu milioni 2. Kumbe hiyo simu watu wanaifahamu nijua tu ni ya Mchina, 350,000. Na yeye umepewa zawadi, alafu kumbe kwa imeshapasuka, amekupa tu wewe uishike. Unajivuna mbele za watu. Usijivune mbele za watu hujui kitu. Inawezekana unao wajisifia kwao, wao wanajua kuliko wewe. Wewe ndio poso.
Yeah. Sawa sawa, tunapita na jumbe zetu hapa. Tumebakia na muda mdogo sana, lakini tutahakikisha tunasoma meseji zenu zote.